إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, kama tulivyoeleza Ijumaa iliyopita, unwani ambayo tutakayoizungumza Ijumaa ya leo inatuambia al-kidhbu wal-iftira fi haflati al-maulidi, uongo na uzushi na maneno ya kubandika katika hafla inayojulikana ya maulidi ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Malengo ya khutba hii ambayo ningependa yafahamike malengo yenyewe ni kuwazindusha wale walioghafilika na kuwatanabahisha au na kuwafunza yale ambayo hawayajui yanayohusiana na sherehe hii ya Maulid. Kwa nini tumeweka malengo hayo katika khutba hii? Kwa sababu ile miti na wale viongozi wa sherehe kama hii wameamua wenyewe kwamba hawataki kuliacha hili jambo. Nyinyi bainisheni mtakavyobainisha, lakini tumeamua wenyewe sisi hii kazi twaifanya. Nasema maneno haya nikiwa na ushahidi mwingi sana. Ushahidi wa kwanza, kuliwahi kufanywa mijadala nyuma, walimu wetu wakaweka pamoja na hawa wenye kuongoza hii sherehe ili kuwathibitishia kwamba hili halikuthubutu kutoka kwa Mtume, wala halikuthubutu kutoka kwa masahaba zake, wala halikuthubutu katika karne zote tatu. Jambo hili lilikuwa halijulikani kabisa. Ukitizama hii mijadala, mwenye akili tu, Allahumma iwe ni mtu wataka kufuata mikao, lakini mwenye akili akitizama watu wa sunna wanavyopinga na dalili zao na watu wa maulidi wanavyothibitisha maulidi yao, utabaini ikiwa wazi kwamba ni jambo ambalo halina misingi ya dini hii ya Kiislamu, ni watu tu wamejianzishia kwa sababu ya malengo yao fulani. Sasa hawa sisi hatuna haja nao. Ikiwa walimu zetu ambao waliotusomesha wamewathibitishia na wakalikataa, watakubali tukithibitisha sisi ambao ni wanafunzi? Bila shaka watalikataa vile vile. Kwa hiyo malengo ya khutba ni wewe unayekwenda kusikia ule mshindo, hujui yanayozungumzwa katika maulidi, yale maneno, ibarat na zile kalimat, wewe hujui, hufuata ule mshindo tu, ukiongojea na kula, ukimaliza ukienda zako. Wewe ndiye target na wewe ndiye malengo tunao yataka katika khutba kama hii, tukueleweshe maulidi nini na yaliyomo ndani yapi. Kisha wewe mwenyewe Ijumaa ya leo, kifungu cha kwanza Mambo ya uongo katika maulidi. Ukienda nyumbani, keti peke yako faragha, yafikirie mazazi ya Mtume husemwa haya kweli? Kisha Ijumaa ijayo ndio utakuta balaa kabisa. Sisi tuenda kwenye mazazi ya Mtume, kumbe tuenda kumshirikisha Mungu wa Mtume na tuenda kumshirikisha Mungu wa viumbe vote. Haya utayajaza mwenyewe baada ya kuyaweka wazi. Kwa hiyo pulika visana vizuri sana ewe ambaye waenda katika sherehe kama hii na hujui maneno yanayosemwa kwenye hafla kama hii. Kwanza wanazuoni watuambia a'dhamu anwa'il kadhib wa ashna'uha, uongo mkubwa katika vigawanyo vya uongo na uongo ambao ni muovu ni mtu kumbandika Mungu uongo na kumbandika mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema Mwenyezi Mungu katika 144 Suratul An'am, faman adhlamu, ni nani dhalimu, mimman iftara ala Allahi kadhiba, anayemshinda dhalimu ambaye ambandika Mungu wake uongo, liyudhilla an-nasa bighairi ilm, akapoteza watu bila ya elimu. Mwenyezi Mungu auliza, nani muongo na nani dhalimu wa kumshinda mtu kama huyo? Ibn Kathir katika tafsiri yake asema fala ahadun adhlamu minhu, hakuna mtu dhalimu na mtu ambaye ni muongo kumshinda yule ambaye ambandika Mungu wake uongo. Vile vile miongoni mwa vigawanyo vya uongo ambavyo ni hatari ni kumbandika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam uongo, ikiwa ni kabiratun min kabairi dhunubi, ni katika madhambi makubwa yaliyoelezwa na dini yetu hii ya Kiislamu. Na kila anayembandika Mtume sallallahu alayhi wasallam uongo, basi huyo amelaaniwa na astahiki adhabu kesho yaumul qiyama. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahih, man kadhaba alayya mutaammidan, hadithi maarufu, man kadhaba alayya mutaammidan, atakaye nibandika mimi uongo kwa kukusudia, faliyatabawa maq'adahu minan nari, ajichegulie sehemu yake motoni. Kwa maana mtu huyu moja kwa moja ni motoni. Kwa nini? Kwa kule yeye kukusudia, na anavyoambiwa kwamba hii ni iftira, mwambandika Mtume sallallahu alayhi wasallam, hataki kusikia, ashika yale yale. Mtume asema mtu huyo ajichagulie sehemu yake motoni. Kwa wale ambao ni talabatu ilmi wenzangu, pitia Asarimul Maslul ala Shatimi Rasul li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ameeleza hukmu ya mwenye kumbandika mtume uongo mushafaha, na mwenye kumbandika mtume uongo katika riwaya, na mwenye kumbandika mtume uongo kupokea hadithi akijua kwamba hadithi hii ni ya uongo. Vigawanyo vote hivi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Mungu amrehemu, katika kitabu chake Qayyim As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul ameyafafanua zaidi. Tusomeni masala kama haya ili tuelewe hatari ya mtu kumbandika mtume uongo. Mtume amesema na hakusema, imepokelewa na haikupokelewa, na ikawa wazungumza tena kwa jura kabisa mbele ya watu, wachukuliwa na kamera ya kwamba mtume amesema, ili tu lisilothubutu ulithibitishe kwa misingi ambayo si ya dalili. Waislamu watukufu, kumbandika mtume ni hatari kubwa sana, na hili akalitahadharisha mtume na akalieleza katika akhiru zaman kwamba litakuja, aliposema katika hadithi sahihi aliitoa Imamu Muslim, mtume asema yakunu fi akhiri zaman, kutakuja zama za mwisho, dajjaluna kadhabun, watu waongo, watu wa kuzua mambo. Yatunakum bil ahadithi, wanawaletea nyinyi hadithi, bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, hamujawahi kusikiza hadithi hizo nyinyi wala baba zenu. Fa iyyakum, na watahadharisha nyinyi, wa iyyahum, na watahadharisha na wao, la yudhillunakum, wasiwapoteze nyinyi, Wala yaftinunakum, wasiwafitinishe katika dini yenu. Hawa ni watu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwatahadharisha, na tahadhari ya Mtume aliyoitoa tunaiona hali ilivyo. Tizama Waislamu katika kumbandika mtume wao, kisha na huku wakitoa sura kwamba sisi twampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanazuoni watuambia waqad intashara baina an-nas fi rasailil hawatif, imeenea kwa watu katika barua au message hizi za simu, ahadithun kathira, hadithi nyingi sana, makdhubatun, zilizobandikwa mtume. Fariwayatuha, unapozipokea hadithi hizi ukazieneza, min ghairi tambihi ala dhu'fiha, bila ya kubainishia watu udhaifu wake, min alkadhibi ala rasulillahi, hiyo yaingia katika kumbandika mtume wa Mungu uongo. Ni Waislamu wangapi ndugu zangu katika iman wanaoeneza hadithi za urongo? Atumiwa katika WhatsApp kisha ambiwa tumana hadithi hii kwa watu kadhaa, mtume amesema, na usipotumana hadithi hii utapatikana na kadhaa wa kadhaa. Kwa siku 10 kama ukutumana, maafa makubwa kabisa yatatokezea. Bila ya kuuliza watu wa elimu, vipi hadithi hii, wewe waitia kwenye grupu ulizokuwa nazo. Jamani, subhanallah, sikilizeni maneno ya mtume haya. Rawahu nani haijulikani, wewe umeisukuma tu. Wasomi wanazuoni wakwambia hiyo ni katika kumbandika mtume uongo sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni namna kubwa kushinda namna nyingine zote kwenye mtu kuzungumza la uongo. Lazima Waislamu muwe na tambihi juu ya kama hili, na hakikisha ukitumiwa message ya hadithi, hakikisha hadithi ile imesihi kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema Mwenyezi Mungu, innama yaftari alkadhiba, wale wanaozua maneno ya uongo, alladhina la yu'minuna biayati llah, hawaziamini aya za Mungu, wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio watu waongo. Na tizama sasa nukta ambayo ndio tuikusudia, tizama uongo ulivyoenea kwa Waislamu katika maisha yao yote umuman, na tizama uongo anaobandikwa mtume katika sherehe ambazo zimeenea. Hivi ni vitabu viwili kama tulivyotangaza Ijumaa iliyopita, tutapanda navo hapa ili kusudi tutaje safha, tutaje na mstari ambayo maneno hayo utayapata. Kisha nenda madukani, maduka yanayouzwa vitabu, nunua kitabu kinaitwa Simtud Durari, ambacho ndicho hichi nilichokishika hapa. Hichi ni kitabu cha watu wa Maulidi. Ikiwa wako hapa mtanisamehe kwa sababu mumepoteza watu sana nyinyi, na wale ambao hawakusoma maskini ndio wakawa waona hii ni dini na huku ni kumpenda mtume, kumbe ni kumshirikisha Mungu na kumbandika uongo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hichi ni kitabu cha watu wa Maulidi, Simtud Durar. Hakuna maulidi ambayo hayasomu hichi kitabu. Sasa sikiliza wewe ambaye unayekwenda maulidini, maneno unayokwenda kuyasema. Kwanza fungua safha 31 mstari wa kwanza. Sawa Waislamu? Tayib. Safha 31 mstari wa kwanza. Wasemaje? Safha 31 mstari wa kwanza wasemaje? Awalan wacha niwasomee riwaya hii kwanza ambayo imeenea kwa watu wa Maulidi. Safha 11. Fungua Simtud Durar safha 11. Wasema hivi katika Maulidi: waqad balaghana fil ahadithi almashhura. Huu ni mstari wa kwanza safha ya 11. Waqad balaghana fil ahadithi almashhura, hakika imetufikia sisi katika hadithi ambazo ni mashhur. Hadithi yasemaje? Yasema awalu shay'in khalaqahu Allahu, cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu, Nuru hadha alhabibu, ni nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minhu, na kupitia kwa nuru ya Mtume Muhammad, tafarraa alwujudu khalqan ba'da khalqin, wakapatikana viumbe vingine, viumbe na wengine, fima hadatha wa ma taqadama. Imefahamika hiyo? Safha 11 sema cha kwanza kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ni nuru ya Mtume Muhammad. Kwa maana hii nuru ya Mungu, Mungu akakata nuru yake akamuumba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipomaliza kupitia kwa nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kukapatikana viumbe wengine. Kabla sijasherehesha sana, tizama hadithi hii inavyopingana na hadithi sahihi. Hadithi sahihi inasema cha kwanza kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ni kalamu. Faqala lahu uktub, Mungu akaiambia kalamu andika. Qala, kalamu ikasema wa madha aktubu, niandike nini? Mungu akaiambia uktub maqadira kulli shay, andika yote yatakayofanyika hata taquma saa, mpaka kiyama kisimame. Sawa paka hapo. Hadithi sahihi hii. Lakini riwaya nyingine ya hadithi yasema wakati kalamu yaandika, kana arshuhu ala alma, arshi ya Mungu ilikuwa juu ya maji. Sasa suala itakuwa cha kwanza ni kalamu ama ni arshi? Kwa sababu tukiambiwa cha kwanza alichokiumba Mungu ni kalamu, akaiambia andika, kalamu ikasema niandike nini? Ikaambiwa andika makadiri yote mpaka kiyama kisimame. Wakati kalamu ya andika hayo, arshi ya Mungu iko juu ya maji. Ina maana arshi ya Mungu ilitangulia kabla ya kalamu. Hapa wanazuoni wakakhtalifiana. Kuna walioshika mwanzo wa hadithi kwanza, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, cha kwanza alichokiumba Mungu ni kalamu. Kundi lingine likasema vipi iwe ni kalamu na hadithi mwisho yasema wakati kalamu ya andika arshi ya Mungu iko juu ya maji? Kwa hiyo itakuwa cha kwanza ni arshi. Kila mmoja akaenda kulingamana na akili yake inavyoona kwenye hadithi hii ambayo ni sahihi kabisa. Sasa hadithi sahihi wanazuoni wamekhtalifiana, uchoetea hadithi haijulikani kichwa wala maguu. Cha kwanza alichokiumba Mungu ni nuru ya Mtume Muhammad. Thibitisha maneno unayoyazungumza. Wewe unasoma maneno mbele ya umma, wale ambao ni watu ambao hawakusoma wanaona haya ya kweli, lakini si ya kweli. Cha kwanza ni kipi? Ibnul Qayyim katika Nunia yake asema wannasu mukhtalifuna fil qalami alladhi, watu wamekhtalifiana katika kalamu ambayo kutiba alqadha'u bihi min ad-dayyan, kalamu iliyoandika makadirio kwa nani? Kwa Mungu. Hal kana qabla al-arshu au ba'dahu, kalamu ilikuwa imeumbwa kabla ya arshi au ni baada ya arshi? Kisha Ibn al-Qayyim asema qaulani, pana kauli ngapi? Kauli mbili. Inda Abil Ala al-Hamadhani, mwanachuoni huyu, kauli mbili ambazo zimetajwa. Kisha Ibn al-Qayyim akatoa kauli yenye nguvu akasema wal haqqu, usawa anna al-arsha qablu, arshi ndio ya kwanza, kwa sababu kabla alkitaba, kabla kalamu haijaandika, kana dha arkani, ilikuwa tayari arshi ishatangulia. Kwa hiyo tutashika yapi sisi? Tutashika hadithi iliyoswihi ya kwamba cha kwanza kilichoumbwa nini? Ni arshi. Na ukitaka marefu fungua Albidaya wa Nihaya lilimami Ibn Kathir katika babu bad'il khalqi, tizama hadithi sahihi, hakuna cha kwanza nuru bwana. Simbandike mtume bana kwa sababu ya handasa nyingi na maneno mengi katika misikiti, watu wakawa maneno mengi na tari fujo, mwambandika mtume cha kwanza nuru. Haya, sikiliza, cha kwanza nuru ya Muhammad, kupitia kwa nuru ya Muhammad kukomba wengine. Kwa hiyo ina maana mende nuru ya Muhammad, chua chua nuru ya Muhammad, maboya hakukauka nuru ya Muhammad. Nyinyi mwamtukana mtume na hamujielewi. Unaposema kupitia nuru ya Mtume Muhammad akumeumbwa kila kitu, ina maana wanyama wote, nguruwe ambaye ni najisi, nuru ya Mtume Muhammad. Majibu hawa wanaozunguka na Waislamu wanaozunguka nao zile nuru. Kwa hiyo zile zote nuru za Mtume Muhammad zaangaza. Cheni maneno ya uzushi hapa na ya uongo.
Kwa kudanganya ambao hawakwenda madaris, kwa kuwa nyinyi mwampenda Mtume. La kwanza hilo. Lakini hilo kuna malengo huku mwisho ambayo ilikuwa yatakiwa. Malengo mwisho wasema qala radhiyallahu anhu, mwenye hichi kitabu, mwenye kitabu sikuwasomea, poleni. Aitwa As-Sayyid Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habashi. Sasa huyu mwenye kitabu sasa ndo atuambia kharajtu dhata yaumi, nilitoka siku moja. Mwenye kitabu asema wa ana bil madinati al-munawwara, niko mji wa Madina, ila al-hujrati sharifa, naelekea chumba kitukufu cha Mtume Muhammad, ala an yaqbalani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala ma fiyya, Mtume ili anikubalie yale nilionayo. Wajalastu tujaha dharihihi sharif, nikaelekea kaburi lake. Wa idha ana biumudin min nurin fawqa qabrihi sharif, mara ghafla nikaona nguzo ya nuru imetokezea kwenye kaburi lake. Sikizeni watu wa Maulidi. Biumudin min nurin, nguzo imetokezea ya nuru katika kaburi lake. Wa idha bidhatihi sharifati almutahhara tashakhasat min dhalika an-nur, mara ghafla dhati ya Mtume Muhammad ikatoka kwenye ile nguzo ya nuru. Kwa maana mwanzo imetoka nuru, kisha hapo hapo akatoka Mtume akasimama kwenye ile nuru. Wa huwa yaqulu li, kisha Mtume akaniambia mimi, ama tardha ya Aliyu, wa Ali, huridhiki anna a'malaka wa a'mala ashabika maqbula, kwamba amali zako na amali za watu wako zimekubaliwa inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Faqultu, mimi nikasema bala ya Rasulallah, kwa nini naridhika? Sasa kunaposemwa hivi, ili wewe uelewe kwamba kubali uwe mfuasi wa Sheikh Ali, kwa sababu Mtume alimwambia amali zako zimekubaliwa na watu wako. Ukikataa kuwa mfuasi wa Sheikh Ali, amali zako hazikubaliwi. Maneno haya ya Simtud Durar, hiyo ni safha 31, safha ya kwanza. Fungua haya maneno ameyasema huyu shekhe kwamba yeye alitokezewa na Mtume. Mtume hakuwatokezea kina Omar alobashirwa pepo akutokezee wewe. Maneno ya kutunga ya uongo yasiyokuwa na misingi kwa ajili ya kupoteza watu. Hichi ni kitabu cha pili. Hichi chaitwa Maulid Barzanji. Hichi ni kitabu chaitwa Maulid Barzanji. Sikilizeni yaliyokusanywa katika kitabu hichi. Na tumesema malengo nyinyi mnaokwenda. Wale miti yenyewe wameamua wenyewe hawataki, wameshika yale yale yao. Lakini wewe unayekwenda elewa kwamba waambiwa Sheikh Ali alitokezewa na Mtume Muhammad na akaambiwa amali yako Ali na amali za maswahaba zako wafuasi zimekubaliwa. Katika Barzanji safha 21 mpaka 22 mstari wa 3. Tufungue safha 21, sikiliza Barzanji yasemaje. Barzanji yasema safha 21 mstari wa 3. Awwalu shahrin min shuhuri hamliha, mwezi wa kwanza katika miezi Mama Amina aliombeba Mtume Muhammad, ataha fil manami Adam, katika usingizi alijiwa na Nabii Adam. Wa a'lamaha annaha hamalat bi ajalli alalam, kamwambia wewe umebeba mtu mtukufu kabisa katika watu wote. Ashahru thani, mwezi wa pili, ataha fil manami Idris, alijiliwa na Idris. Sitakusoma maneno yenyewe maviti haya. Nenda mpaka shahru sadis, yani hivyo mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, nenda mpaka mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa sasa alijiliwa na Isa. Akaambiwa wewe umehusishwa katika dini hii na umepewa ufasihi. Na wote hao waliokuja wamwambia Amina, fasamihi Muhammada, huu mtoto ukimzaa muite Muhammad. Hakuna rawahu nani, hakuna rawahu nani. Jamaa usoma na tari, twende kazi. Maneno haya mmeyatoa wapi? Hadithi gani?
Kitabu kipi? Hebu tuelezeni jamani, sisi pia tunataka kusoma na tunataka hii kheri tuipate. Ikiwa kuyasoma haya ndiyo kuonyesha mapenzi halisi ya Mtume, tuambieni jamani, nyinyi wenye kupinga maulidi, nyinyi mwakosa kheri. Hii hadithi alijiliwa mwezi wa kwanza na fulani na fulani, iko kitabu fulani cha sahihi na mpokezi ni fulani ni fulani, kaitazameni, musipinge tu. Hakuna hapa alijiliwa na fulani na fulani, haya mambo yamefanyika, yamepita hivyo hivyo. Tayib, safha 33 mstari wa 3. Sikiliza Barzanji asemaje. Safha 33 mstari wa 3. Asema alipozaliwa Mtume, hamalahu Jibrilun, Jibril alimbeba ala yadaihi, katika mikono yake, wa huwa yuqabbilu baina ainaihi, na huku akimbusu. Wa yaqulu lahu, na Jibril akimwambia Muhammad, anta hamim, wewe ni hamim, anta yasin, anta taha, anta waliyun nufusi. Hakuna rawahu. Ama neno ya kumbandika Mtume, na tumeeleza ya kwamba madhara na hatari ya watu kumbandika Mtume. Hakuna kwanza katika majina ya Mtume Taha wala Yasin. Japo iko baadhi ya wanazuoni wakasema Yasin ni katika jina la Mtume Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu Mungu asema innaka laminal mursalin. Wengine wakasema Taha ni jina la Mtume kwa sababu Mungu asema ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Lakini kaulu rajih ya wanazuoni, hizi huruf ambazo ni muqatta'a katika awailu suwar, Hamim, Qaf, Sad, Kaf, Haya, hizo zote na nyinginezo, wanasema anayejua maana yake ni nani? Anayejua maana yake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika vitabu vya kutegemewa vya tafsiri. Na ukisema twende utakavyo wewe kwamba Yasin jina la Mtume Muhammad, muite basi Alif Lam Mim Sad. Pia jina la Mtume Muhammad ni Alif Lam Mim Sad. Kwa nini? Kwa sababu Mungu asema mbele aya, kitabun unzila ilaika. Ne muite Alif Lam Mim Sad. Mbona muite Mtume kabisa? Kitabun unzila ilaika. Hichi ni kitabu twakuteremshia wewe Alif Lam Mim Sad. Acheni maneno ya urongo hapa. Hakuna Hamim, Taha wala Kafu wala Sini hapa, hakuna kabisa. Hizi zote propaganda tu. Watu wameketi jasho la watoka, wambandika uongo Mtume Muhammad, na hapo amembandika Jibril kwamba Jibril alimbeba na akambusu akamwambia anta Hamim. Thibitishieni watu hizi hadithi mmezitoa wapi? Tayib, safha 77 mstari wa 7, Barzanji yasema. Uzuri tumeshika vitabu vao kwa sababu tungepanda na kitabu cha Fauzan ama Uthaymeen ama Bin Baz, ingekuwa kile ni kitabu cha shekhe wao yuwapinga maulidi. Twazungumza vitabu venu mnavyosoma maulidi. Safha 77 yasemaje? Safha 77 yasema, atamate kesho haya. Sikizeni, musteke sana, sikizeni. Wanataqat bihamlihi, mstari wa ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8. Mstari wa 8. Barzanji safha 77. Kanunue rafiki yangu, kanunue kwa Bwibwi pale ama Adam Traders, kanunue hichi kitabu kiko shilingi 200 tu, si ghali, usijue tano kitabu 200 tu utapata kuyajua haya kweli yako au tumewabandika. Safha 77 sema wanataqat bihamlihi, walizungumza kwa mimba ya Mtume. Mtume alipobeba walizungumza kullu dabbatin liquraish, wanyama wote wa Makuraish walizungumza bifisahi al-alsun al-arabia, kwa lugha fasaha ya Kiarabu. Allah ya salam. Maneno haya mmeyatoa wapi nyinyi? Mtume Muhammad alipobebwa tumboni na mamake, mbuzi wa Kikureishi, kondoo, ng'ombe, ngamia, wote wakazungumzia Kiarabu. Kiarabu watu leo kumebebwa Mtume. Acheni kudanganya watu shekhe. Maneno gani haya mnazungumza nyinyi? Tayib, watabasharat wuhushul mashariqi wal magharib, wakapeana bishara wanyama wa mashariki na magharibi, wanyama wa porini, wadawabu albahariya, na wanyama wa baharini, samaki wote wakapeana. Kwa maana samaki wa Kenya akamtumia message samaki wa Somalia kumezaliwa mtume huku. Maneno hawa watu akili zao zafanya kazi kweli hao? Hawa watu wazima kweli? Yaani papa yuko Kenya ampe bishara papa yuko India kule Kwamba huku kumebebwa mwili mtukufu kabisa. Eleweni hilo nyinyi. Na ndovu wa Kenya akampa bishara ndovu wa India. Akainua ile nini mdomo wake akatoa bishara, nakupa bishara wewe ndovu ambao uko. Haya maneno ambao anazungumza mtu ambaye hajielewi anazungumza nini. Tayib. Safha 41 mstari wa 9. Turudi nyuma safha 41. Safha 41 wasema Mtume alipozaliwa wanyama waliuliza na walitaka kwamba huwa atanyonyeshwa na nani? Wakataka malaika wamlelee wao. Mwenyezi Mungu akasema ana qadirun an urabbiyahu min ghairi ridha'in wala sababin, mimi naweza pia kumlea. Maneno haya mmeyatoa wapi? Maneno haya Waislamu, hawa watu wanaposoma haya maulidi wazungumza kwamba hawafahamu. Hapana Sheikh, katika maulidi kuna watu wamesoma, kuna watu ambao wana elimu wayajua haya pia, lakini nchamwe hichi kisivunjike, na wakaamua wambandike yoyote. Ndio yule mmoja, Mungu amuongoze naye, mmoja katika huu mji wa Mombasa ameweka kishale hapa, amevaa na miwani, asema Ibn Hajar amesoma maulidi, ameandika, na Ibn Kathir ameandika.
Yani wanazuoni waliotunga na kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ametaja ndani yake mahufadh, amemtaja Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, amemtaja ndani yake Al-Hafidh Ibn Kathir, amemtaja ndani yake Al-Hafidh Al-Imam Suyuti, kwamba katika aima wale wakubwa ambao waliosherehesha Sahihu al-Bukhari, waliosherehesha Sahihu Muslim, wote hawakumaliza maisha yao duniani ila walitunga maulid ya Bwana Mtume Muhammad.
Sasa thibitishia watu wameandika wapi na walisoma wapi maulidi. Lakini hilo halitushangazi. Ikiwa wamembandika mtume, wataacha kumbandika Ibn Kathir? Ibn Kathir nani ukimfananisha na mtume? Mtume ashabandikwa matope yote anayo yeye, kwa madai kwamba wao wampenda mtume sallallahu alayhi wasallam na hakuna mapenzi ya aina yoyote. Lakini mtu huyu kama nilivyowaambia, wakati tuko miaka ya nyuma, tuko kwenye marhala za ibtidai, ilikuwa tukienda sisi katika mijadala, walimu wetu Mungu awahifadhi wakituchukua tuende tukaangalie namna da'wa vile inavyopelekwa na mitihani ya da'wa. Billahi alaikum, huwa aliosema haya maneno haya ya kwamba Ibn Kathir na Ibn Hajar wamesoma maulidi, ana makubwa ambayo amembandika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa thibitisha hadithi ya kwamba Mtume alikuwa akipiga kelele baada ya swala kwa dua, akatoa hadithi kisha akasema rawahu Muslim. Huyu aliyesema Ibn Hajar anasoma maulidi asema hadithi iko rawahu Muslim, ikifunguliwa hakuna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. An Ibn Zubairi radhiyallahu anhuma قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا سلم من صلاته قال بصوته الأعلى: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. رواه nani? Rawahu Muslim.
Asema hadithi iko rawahu Muslim, ikifunguliwa hakuna. Hakuna kabisa. Kwa nini? Atetea upande wake. Hizi ni hawa za nafsi, hawa za nafsi. Kisha huyu huyu aliporudiwa na mmoja katika walimu zetu akaambiwa kuenda makaburini nyinyi mwenda mkilia mkiomba. Nitawapa mfano, na bado hii kazi yaendelea. Kuna watu toka hapa wakaenda Makina Road, wakaenda wakamshirikisha Mungu yetu fanya ziara. Ziara aliyokufa huwa Makina Road peke yake. Ya nini uchome gari lako, mafuta, Uchoke mwili makina onda kutafuta nini makaburi tele hapa? Ni itikadi mbovu kwamba yule ni mwema, tukimuomba atatusaidia. Alipoambiwa hii ni shirki, billahi alaikum, mkitaka mtu anifuate baada ya swala nitakupa lile jina uingie internet uangalie. Akasema wazi zile ibadat shirkia, ya kwamba kwenda kulia, kwenda kunyenyekea na kwenda kumuomba maiti si katika mambo ya upuzi.
Kwamba kulia, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kumtakasa maiti ya Kiislamu, laysat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Kwamba kulia, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kutaka msaada kwa yule aliyefariki ama yule unakwenda kumzuru, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kulia, kwenda kushtakia, kwenda kumtakasa maiti ya Kiislamu, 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 laysat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Laysat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Laysat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi. Laysat min alhajri, si katika mambo ya upuuzi.
Sasa watu hawa ikiwa shirki pia wasema ni sawa, watu hawa watamwacha mtu yoyote kwa sababu ya hawa za nafsi zilizo watawala katika nyoyo zao. Lakini sikiliza, ambao pia ni wapigaji maulidi. Wapigaji maulidi wamewarudi hawa. Wamewarudi hawa watu wenye kuzungumza maneno haya. Akawekwa sawa na mwenzake ambaye ni mtu wa maulidi kwa kufanya stihizai na wenye kuvaa kanzu nisfu saq na wenye kuweka ndevu, ya kwamba wewe vaa kanzu mpaka juu ya magoti, wewe weka ndevu sio kwa mwanzo wala mwisho, wewe mwanzo wala mwisho, wewe si, maneno yasiyokuwa na maana. Unafanya stihizai wewe na dini.
Hii ni changamoto nakupatia, iwe wavaa kanzu mpaka kwenye magoti, iwe umeweka videvu havijulikani mbele havijulikani nyuma, iwe na sifa yako yote,
Tena ubaya zaidi jamanini, utakuta mtu ataata jambo ambalo Mtume alikilipenda na akilisisitiza, na akamuona mwingine yualifanya yuajipamba nalo, lakini haji kwenye kikao kama hichi, akawa itakuwa ndio tusi yuwa mtusi.
iwe wavaa kanzu mpaka kwenye magoti, iwe umeweka videvu havijulikani mbele havijulikani nyuma, iwe na sifa yako yote,
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupendekeza sisi wanaume tukivaa nguo isiwe ndefu, lakini wewe angalia tuyao kwenye maulidi, nguo zetu wengi wetu takriban 90% nguo zetu ni ndefu. Wale uwaonao wewe, mimi na wewe tuwaonao kwa mtazamo wetu hawampendi Mtume. Manake wewe tumekuwa tuna hisabu asokuja maulidini hampendi Mtume. Wale waonao wewe hawampendi Mtume, lakini nguo zao ni zile azipendao Mtume sallallahu alayhi wa sallam.
iwe wavaa kanzu mpaka kwenye magoti,
Sasa wewe ikiwa wampenda kweli, kwa nini hukuweza kuvaa vazi alipendalo yeye?
iwe wavaa kanzu mpaka kwenye magoti.
Wewe ambaye kwamba wasema mimi ndio mpenzi wa Mtume, lao tukikuangalia ututaie moya tu hapo, tukakwambia tu kwa haraka haraka, hebu nitajie mambo matatu ulionayo wewe Mtume ayapenda. Shatu yafikirie, shatu yafikirie, manake waona haya, ukijiangalia hali yako haitabikiani.
Mtume anasema ma asfala alka'baini fa fi nar. Hii ni hadithi ya Mtume, wewe unafanya stihizai. Na Mtume asema kuweka ndevu, amehusia watu waweke ndevu, wewe unafanya stihizai. Lakini alhamdulillah kumetoka raddi kupitia kwa mtu wao wenyewe, akasimama mbele ya hadhara ya maulidi akasema aliyesema kadha wa kadha amefanya makosa. Kisha akazungumza nukta ambayo ilikuwa imeenea miaka yote, lakini hivi sasa ishafutika, ya kwamba wasiosoma maulidi hawampendi Mtume. Wasiosoma maulidi hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenzao mpigaji maulidi asema na fikra na maneno ya kusema wasiosoma maulidi hawampendi Mtume, haya maneno si sawa.
Je, ule asokuja maulidini ni kweli hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? La, si kweli.
Sababu tujiulize, asli ya haqiqatul mahabba ni yapi? Ni yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un. Kwa hiyo hapa tutapata mmoja ambao kwamba alotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba question mark atuambia qul in kuntum, mukiwa kweli mwampenda, fattabi'uni, basi mfuate. Hapa twapata kwamba anayefuata ndiye apendaye, hata kama hakuja kwenye maulidi, hata kama hahudhurii kwenye kikao kama hichi, lakini ikiwa yuwamfuata, wallahi huyo yuwampenda.
Na kama ndugu yangu alivyoashiria al-akh Izzuddin bin Said Alwi,
Hata kama hahudhurii kwenye kikao kama hichi, lakini ikiwa yuwamfuata, wallahi huyo yuwampenda.
wajua tuna kauli si nzuri kwamba asosoma maulidi hampendi mtume, na twatunga na nyimbo hasa. Haya ni maneno si mazuri katika waqi, kwamba wasiosoma maulidi hawampendi mtume si kweli. Maana kinyume chake wenye kusoma maulidi wampenda mtume. Wewe huenda maulidi ni tu kuswali, pia hukuswali, pengine magharibi hukuswali, isha hukuswali, nyumbani hakuna zuri lolote. Sasa wewe ndio mpenda mtume, na pengine ufanya mambo mazuri makubwa makubwa wale kutushinda sisi. Sisi nkudhura kwenye maulidi, hatuna witri, hatuna tahajudi, hatuna kusoma Qur'ani, hatuna kusaidia maskini na nini, lakini watu pengine huyafanya yote haya. Sasa wewe na yule mwenye kumpenda mtume ni nani? Wewe mwenye kuja tena pengine ni kwa ajili ya biriani, si kwa ajili ya mtume. Na dalili ni kwamba maulidi yasiokuwa na wali huendi.
Na amesema kweli Sheikh, sisi ni watu tuna insaf. Anayesema haki tunapanda juu ya mimba tunasema fulani, japo twakhtalifiana, yeye ni mpigaji maulidi, mimi si mpigaji maulidi, lakini ya usawa yuwasema. Na hakika atafutwe mtu peke yake, mtu ambaye ni mpigaji maulidi ambaye ni Sheikh, ambiwe Sheikh, ni haki kweli hii? Wanyama walizungumza, kina kondoo kweli walizungumza Kiarabu kwa sababu ya mazazi ya Mtume? Bila shaka atakwambia ndugu yangu nchamwa tu tuate twendeni hivyo hivyo. Hakuna atakayekubali maneno haya Sheikh. Maneno gani wewe eti mbuzi? Mbuzi alizungumza Kiarabu lini mbuzi? Sala, watu wameketi, Allahumma salli wa salli. Umeambiwa nini wewe mpaka wamswalie Mtume sallallahu? Umeambiwa nini? Akafanyiwa radi mtu kama huyo. Na kuna ambao waliofanyiwa radi wakayakataa. Shekhe, mambo hudhihirika na biidhnillahi alkarim kutakuja wakati takuwa hakuna maulidi, hakuna chochote biidhnillahi alkarim. Mmoja pia Mungu amsamehe, amesimama katika hadhara ya maulidi akasema, subhanallah, ubora wa Saadi, azungumza ubora wa Saadi. Na hii ni klipu watu wametumaniana, na bado tu watu wa maulidi wasema mawahabi waovu, lakini wenye kuyazungumza haya hawa si waovu, hawa jannatul firdausi nuzula. Huyu bwana amesimama kwenye maulidi na baada ya swala huamini, njoo simu nayo hii hapa, takuonyesha hiyo clip. Amesimama katika hadhara ya maulidi akasema maneno yafuatayo, azungumza ubora wa Saad. Huyu bwana babake amekufa na alikuwa ni shekhe, na kila mtu hukosea. Babake amekufa ni shekhe. Akasema Saad alibebwa jeneza yake na malaika likawa likaenda haraka. Ikiwa malaika walibeba jeneza la Saad, hawezi kulibeba jeneza la shekhe fulani? Yani babake. Yani sasa ikiwa Saad malaika walibeba jeneza la Saad, hao malaika waliobeba jeneza la Saad hawawezi kubeba jeneza la shekhe fulani?
Saad bin Muadh ni sahaba ambaye alikufa miaka 37, alisilimu akaitetea dini kwa miaka 6. Huyu Saad bin Muadh alikuwa hali gani? Saad bin Muadh alikuwa ni mkweli, haogopi lawama, alitetea, alipigana vita vya Badri, vya Uhud, kadha. Lakini kule kufa kwake kulikuwa na bishara. Mtume aliambiwa na Sayyidina Jibrili kwa kuwa bwana Saadi amekufa, alitoa habari. Saadi alipata mambo matatu, alipata bishara ya malaika. Kisha Saadi alipobebwa, Saadi kana badanan, alikuwa ni mzito, lakini alipobebwa kupelekwa maziarani, jeneza lake lilikuwa pesi. Mpaka anafika akasema, ajabu, Saadi mnene, lakini jeneza lake pesi kabisa, yaani kama atakutia ile, ndio vile kutia ile hivyo, pesi sana. Mtume akasema, innal malaikata kanat tahmiluhu, Saadi, malaika walibeba jeneza la Saadi. Ikiwa malaika beba jeneza la Saadi, hawezi kubeba jeneza la Imamu Rahi Muhammad Sharif Said al-Bir.
Watu kimya wasikize. Kisha akaingiza uovu juu ya uovu, akasema Kwani huyo Saad na fulani aliyefanya kazi kubwa ni nani? Subhanallah. Saadi amefanya da'wa wapi? Saadi amemfundisha nani? Saadi ametunga kitabu gani?
Kwa hiyo Saadi na Muhammad Sheikh Said bin alifanya kazi kubwa nani? Saadi amemsomesha nani? Saadi ametunga kitabu gani? Saadi amefanya dawa gani?
Wewe Saad ibn Muadh, sahaba wa Mtume, unamfananisha na mtu wa zama hizi Sheikh? Alafu nyinyi ndio mwampenda Mtume nyinyi. Basi mmoja mwenzake akamwambia, Sheikh, klipu hii ya enea rekebisha. Hii umezungumza umemfadhilisha shekhe fulani kuliko sahaba. Akasema sirekebishi, niko kwenye haki. Sibadilishi, niko kwenye haki na nimesema ya haki ya kwamba babangu ni bora kuliko yeye. Ndio maana yake hivyo. Unaposema kwamba huyo Saadi na fulani aliyefanya kazi kubwa nani, ina maana babako ndio aliyefanya kazi kubwa. Wewe unajua sasa Saadi tumepewa tazkia sisi. Tazkia yake imeteremka asrun nubuwa. Amepewa tazkia, bado mtume yuko. Haya, babako alipewa tazkia na sahaba yupi au mtume yupi ndio tujue kwamba huyu amempita huyu. Haya maneno ya kuonyesha kwamba hawa watu ni waongo na watu kila kukicha wapanga kumbandika mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni machache na naweza kusema madogo. Ijumaa ijayo shirki katika maulidi na Barzanji ndio itakoto. Hatushike kitabu cha Fauzani wala Uthaymeen wala Bimbazi, la, Barzanji hii hii yao nukta baada ya nyingine. Wacha wape kionjo kwanza. Barzanji wata wape kionjo. Mwanzo mwanzo yasema assalamu alayka, amani iwe juu yako, ya mahi ya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Amani iwe juu yako Muhammad, ya mahi ya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Alaysa hadha kufrun? Si ukafiri huu? Lakini si ukafiri. Mpenda mtume hapa. Wateni wafanye watakavyo, waseme watakalo. Nyinyi mkipinga ndio waovu, mnaharibu mujtama, na nyinyi mna chuki na Mtume Muhammad. Hapana. Mtume Muhammad asema mwenyewe, mimi nafanya istighfar kwa siku mara ngapi? Kwa siku mara ngapi? Mara 100. Sasa yeye hufuta madhambi, istighfar hizo za nini? Si aifuchie mwenyewe mambo yamalizike. Ateni kudanganya watu hapa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadal mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waislamu watukufu, ningewaomba maneno tuliyozungumza muyatie akilini sana, kwa sababu baada ya kubainikiwa na kuyajua yale yanayosemwa kwenye maulidi, uongo ambao uko kupitia vitabu vao vya maulidi na vasomwa kila siku. Na leo kama kuna sehemu kuna maulidi yatasomwa haya tuliowaambia, yatasomwa lazima. Keti wewe kama mwenye akili yako yafikirie sana. Je, haya ni kweli ya ng'ombe na mbuzi kuzungumza kwa sababu ya mazazi ya Mtume? Na ni kweli mwezi wa kwanza alikuja Adam, wa pili Idrisa, mpaka wa tisa akaja Isa? Na ni kweli wanyama walipeana bishara wa nchi tofauti tofauti kwamba kumezaliwa mtu bora? Ni kweli haya? Haya yote lazima uyazingatie. Si kwenda tu shekhe kwa sababu kumepigwa marashi na watu wamevaa kanzu makubwa makubwa na majoho na nini na vilemba, basi wewe ukawa waitikia tu hata hujui wasema maneno gani. Sasa haya madogo na kuomba Ijumaa ijayo saa 6 kamili uwe hapa. Sasa nikupe ushirikina na kufru zilizoenea katika Barzanji, ambao ni kitabu cha soma kwenye Maulidi. Kwa ufupi itakuwa wewe siku ya Maulidi ikifika nkamwambia Mungu naja sasa hivi nikukufurishe kabisa, kukufurishe. Picha ninayoitoa nampenda Mtume, lakini hukukufuru tena. Ndio maana yake. Kwa unapokwenda kwenye Maulidi unakwenda kufanya kufru na kufanya shirki, kwa sababu kumwambia Mtume Muhammad assalamu alayka ya mahi dhunub astaghfirullah min kulli dhanb, Mtume anafutia watu madhambi. Mengine sitaki kusema nikaharibu. Ijumaa inayokuja biidhnillahil karim, shirki katika Maulidi na kitabu ni Barzanji. Kwa haya machache yazingatie sana, na sikiliza pia upande mwingine ukisikia sikiliza, lakini kitu kimoja nitakupa faida. Walimu wetu Mungu awajaze kheri, waliotusomesha na ambao watusomesha, tuambie ukiwa utaka kuwaweza watu wa bid'a, nenda nao kwa dalili, bas ushawaweza. Akizungumza mwambie kabla hujaenda, hati dalili ala ma taqulu, lete dalili kwa unayoyasema. Akupe dalili kwanza, na dalili iwe ni dalili, kisha atoe wajhu dilala katika dalili aliyoitoa. Kwamba kupitia kwa hii aya, kupitia kwa hii hadithi, jambo hili lafaa kwa sababu wajhu dilala ni kalima fulani. Kisha ndio muende mbele. Kisha hadithi yenyewe kama ni Qur'an moja kwa moja, hakuna Qur'ani sahiha na Qur'ani dhaifa, hakuna. Lakini akikupa hadithi kwanza mwambie ngoja, rudi katika silaha, waulize mashekhe. Alhamdulillah tuna mashekhe chungu nzima Mombasa hii ambao ni wa sunna. Shekhe, hadithi inayosema kadha wa kadha, vipi usahihi wake? Itawekwa kwenye meza ya uchunguzi, vitabu vya kusahihisha viko, itatizamwa ni sahihi. Billahi alaikum, hata kama imetoka kwa mtu wa maulidi, tutasema hadithi hii ni sahihi na wanavyofanya ni sawa. Lakini usivurumize tu. Wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraish, wakazungumza wanyama wote tena kwa lugha ya Kiarabu fasihi. Lete dalili, lete dalili kama wewe ni mkweli. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.